Samahani,
Samahani.
unajua kwenye maji tumeyafanya mengi bila kutambulishana. Mwenzangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rukia.
Unaitwa Rukia. Ah, okay. Inaonekana ni mwenyeji sana wa maeneo haya.
Hapana, mimi sio mwenyeji sana, ila nilikuja tu kuona ndugu zangu, sema nikaona nyumbani niko sana, niko bwadi, nikaona kidogo nje huko kwanza kurefresh kwenye maji.
Ah, kaona uje kuogelea. Ah, mimi sio kwa majina naitwa Rado. Sio mwenyeji sana kwa mazingira haya, lakini ndo kama hivyo na mimi nimeona tu nije kuogelea. Ah, vipi umekuja na nani huku? Maana wanawake huwezi ukaja bichi ukiwa mwenyewe, pengine na mtu umekuja naye.
Hapana, sijakuja na mtu yoyote, nimekuja tu mwenyewe.
Wow, itakuwa vizuri zaidi. Ah, mimi mwenzio ni muda mrefu sana nipo mjini hapa, lakini sijabahatika kupata mwanamke wa kuishi naye, na kama itakuwa vizuri zaidi ukanikubalia tukaishi wote,
Sawa, hilo halina shida.
halina shida, basi itakuwa ni vyema zaidi. Na kama hutojali, basi tunaweza tukamaliza vinywaji hapa, tukaenda nikuoneshe nyumbani kwangu napokaa.
Ah, sawa.
Sasa baby, mi hapa ndo napoishi. Na jisikie vizuri, jisikie huru, hapa ndo getoni kwangu.
Sawa.
Ondoa wasiwasi.
Sawa.
Na nilitamani sana kupata mwanamke mzuri kama wewe, na wanakuambia katika maisha usikate tamaa. Kweli nimeamini. Nilimwomba sana Mwenyezi Mungu anipatie mke mzuri mwenye ndoto zangu, na hatimaye nimempata. Aisee, sijajua unapenda kutumia kinywaji gani sana sana,
Na mimi hata maji tu inatosha.
hata maji unatumia? Sasa hapa nikuashie sijui TV unaangalia au upendelee kuangalia TV?
Na TV sio mpenzi sana. Sababu na mimi kwanza niko busy.
Ah, unakuwaga busy. Lakini si kwa kipindi hicho unakuwa busy, lakini kwa sasa hivi utakuwa free. Kwa hiyo utakuwa unaangalia, tutashinda hapa, utapika, tutakula. Ah, basi hamna shida. Ngoja nikuashie hapa.
Wapi?
Unauliza wapi? Nimekuchoka.
Umenichoka? Unaondoka unaenda wapi?
Nimeamua kuondoka nitafute maisha yangu.
Maisha yako.
Nimekuchoka. Bora nikuache tu wewe na maisha yako na mimi na maisha yangu.
Yaani wewe kunichoka mimi, labda siku ambayo unaingia kaburini. Na wewe kuondokana na mimi, labda siku ambayo unaingia kaburini. Si unanielewa?
Bwana, mimi naomba tu niondoke. Fanya yako, fanya. Acha nikuache na mambo yako.
Endelea na mambo yako, ushirikina, mambo ya nini, mimi niache niondoke. Na we baki na maisha yako, niache na maisha yangu.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Acha tu nitafute maisha yangu mengine.
Unajisikia unachokiongea?
Mama,
Ninachotaka, chukua hiyo mizigo, rudisha ndani. Na wewe mwenyewe huko huko.
kwa nini nia yako nini?
Chukua mabegi, rudisha ndani. Mimi ninavyoongea hapa unisikii, unielewi kitu gani? Rudi ndani bwana, usinichanganye mimi saizi nishachoka saizi akili yangu.
Rukaiya, naona jisahau. Zimepita siku 3. Majibu hujayaleta. Najua kwamba kadri muda zinavyozidi kwenda unazidi kuchelewa.
Hapana, sijajisahau. Ila kuna kazi namalizia. Nikimaliza nitamleta.
Sasa sikiliza. Inatakiwa ufanye chap chap. Isipite hata siku. Tunaelewana?
Sawa.
Latifa, umepewa siku ngapi kukamilisha hili jambo?
Nilipewa siku 3.
Na sasa zimebaki siku ngapi?
Nimebakisha siku moja tu.
Na sasa unatakiwa ulikamilishe hili jambo tena kwa wakati. Na ili ukamilishe hili jambo unatakiwa ufanye mapenzi na yule kijana. Umenielewa Latifa?
Sawa, nitajitahidi. Maana hata hivyo kashaingia kwenye mfumo. Muda si mrefu nitakamilisha hili jambo.
Jitahidi ulikamilishe kwa wakati.
Wewe vaa hizo nguo, mimi sipo tayari kufanya mapenzi.
Kwa lakini si uniambia unanipenda?
Ni kweli nilikwambia nakupenda na nakupenda sana, lakini mbona una haraka sana? Una force sana tufanye mapenzi. Kwa nini usiwe na subira?
Mimi nataka tufanye, bali ninajua kama kwa unanipenda. Maana hii bila kufanya hivyo mimi sitaamini kama unanipenda.
Sikia nikwambie, kushiriki tendo haijalishi kama nakupenda. Hata pasipo kushiriki tendo haijalishi kama sikupendi. Wewe amini kwamba mimi nakupenda na wakati utakapofika.
Mimi siwezi kuamini bila kufanya hilo tendo.
Sasa usipende kuwa na haraka. Kuna vitu inabidi tuviangalie. Tumekutana, wewe una force haraka haraka tufanye mapenzi. Sikia, labda nikupe ushauri. Wewe unaweza ukaniamini mimi, lakini mimi sikuamini wewe.
Mimi hiyo sitaki kujua, mimi nataka tu kukupenda. Kwa hapa kwa kama unanipenda lazima tufanye tu hilo tendo.
Kufanya haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Ingekuwa vizuri zaidi tukaenda hata kwenye vipimo kwanza, wote tukahakikishana na mambo mengine yakaendelea.
Tufanye kwanza, vipimo vitafuata. Mimi nataka tufanye hilo tendo.
Sawa, nakuwa mbishi, endelea hivyo hivyo.
Nataka tufanye hilo tendo.
Sitaki. Vipi kwani?
Kwa hiyo nipende.
Mimi nakupenda.
Basi tufanye.
Banae, kwa nataka kuniforce sasa.
Nataka tufanye hilo tendo.
Sitaki.
Kama unataka basi maisha unipendi.
Wewe mbona sio mwelewa? Wewe unaniamini mimi?
Ndio nakuamini.
Mimi sikuamini wewe.
Utajua mwenyewe mimi nataka tufanye hilo tendo.
Sasa wewe, mimi siko tayari. Naona nataka kuniharibia sasa.
Kwa hiyo ndio hutaki.